Magoti kwa ajili ya ombi.
Loving Father God, once again, we want to thank you for being with us today.
Baba yetu mpendwa, tunakushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi leo.
As we continue to spend some time with you and fellowshipping with one another,
Tunapoendelea kuwa pamoja, kuwa na muda na wewe pamoja na ushirika pamoja,
we pray that you continue to help us to understand spiritual things.
tunakuomba uendelee kutusaidia kuelewa mambo ya kiroho.
Spiritual things are spiritually discerned.
Mambo ya kiroho yanatambulikana kiroho,
Therefore, without your help, we cannot fully comprehend
hivyo pasipo msaada wako hatuwezi kuyaelewa kabisa
what your word has to say to us.
yale maneno yako yanachokisema kwetu.
So bless us, we pray, in a special way.
Kwa hiyo tunaomba utubariki kwa namna ya pekee katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. Amen.
Amen.
The pridefulness of Vatican Babylon, her sins are laid open.
Kiburi cha Babeli ya Vatican sasa kinaenda kuwekwa wazi.
Now, this is a very sensitive and a very important subject.
Sasa somo hili ni la muhimu na somo lenye maana kubwa.
So to begin this study, let's go to the book of Isaiah chapter 14.
Sasa tunapoenda kuanza somo hili, twende kwenye kitabu cha Isaya 14.
And I would like also to bring this point across.
Na napenda uweze kuleta pointi hii karibu.
Many people from the church and from the world
Watu wengi walioko kanisani na ulimwenguni wanaenda kupotea
are going to be lost because of pridefulness,
kwa sababu ya viburi,
which is a trait
ambayo ni tabia
that came from Satan.
iliyotoka kwa shetani.
In Revelation, oh, not Revelation, but Isaiah 14,
Katika Isaya 14,
and we begin by reading from verse 12.
na tunaanza kusoma kuanzia fungu la 12.
There the Bible says, "How art thou fallen from heaven, O Lucifer,
Biblia inatuambia ni jinsi gani ulivyoanguka kutoka mbinguni, Lucifer, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
son of the morning, how art thou cut down to the ground,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
which didst weaken the nations.
ewe uliyewaangusha mataifa.
For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
I will exalt my throne above the stars of God.
nitakiinua kiti changu juu ya kuliko nyota za mbinguni,
I will sit also upon the mount of the congregation
nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
I will be like the Most High."
nitafanana na yeye aliye juu.
How many eyes do you see there?
Ni ai ngapi unaziona hapo? Ai, yani nita. Unaziona ziko ngapi?
I counted 5. How about you?
Ziko tano.
I counted 5 eyes.
Yes. Nimehesabu ziko tano. Nita.
And all of those eyes
Hizo nita zote
are in 2 verses, 13 and 14.
ziko katika mafungu mawili, 13 na 14.
So I, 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 I.
Kwa nita, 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 nita.
So Satan had an eye problem.
Kwa hiyo yeye shetani alikuwa na tatizo la mimi nita, mimi nita.
It was all about self.
Vyote vilikuwa vya mimi, mimi, mimi kuhusiana na ubinafsi wake.
And this is one of the greatest sins,
Hii ndiyo moja ya dhambi kubwa,
pridefulness.
viburi.
That is the sin that brought Satan down from heaven to this earth.
Hii ndiyo dhambi ambayo ilimwangusha shetani duniani hapa.
That is the sin that will also bring many down to hell.
Hii ndiyo dhambi kubwa ambayo itawashusha wengi hata jehanamu.
May I remind you why hell was created?
Na nitake kuwakumbusha kwa nini jehanamu ilifanywa.
Now, by the way, there's no such thing as a hellfire burning right now.
Hata hivyo, hakuna kitu kinaitwa moto wa jehanamu kinachoungua sasa, kinachowaka sasa.
Everybody here should say amen.
Kila mtu hapo inatakiwa aseme amina.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because all of us deserve it.
Kwa sababu tulikuwa tunastahili hiyo.
But because God is a God of love, He's a God of mercy,
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma,
He has set a time
ameweka wakati
when all that have done wickedly,
ambao wote watakao kuwa wamefanya uovu,
even those that are resting in their grave right now,
hata wale ambao wamelala katika makaburi sasa,
like the righteous ones,
kama vile wenye haki pia,
they are all asleep, awaiting two resurrections.
wote wamelala wakisubiria ufufuo mbili au ufufuo mbili,
As Jesus said in John 5:28 and 29,
kama Yesu aliposema katika Yohana 5:22.
as also Revelation chapter 20 tells us,
Pia katika Ufunuo 20 inatuambia
that is at the third coming of Jesus. Did you know there was a third coming, by the way?
ya kwamba kuna ujio wa tatu wa Yesu, si mnajua? Amen.
Yes, there was a third coming.
Hivyo kuna ujio wa tatu.
We spent 1,000 years in heaven.
Tutaenda kukaa miaka 1000 mbinguni.
The second coming is the beginning of the 1,000 years.
Ujio wa pili ndio mwanzo wa miaka 1000 mbinguni, na baada ya miaka 1000 kuisha,
And after the 1,000 years are over, the holy city with the saints
mji mtakatifu pamoja na watakatifu utashuka kuja duniani.
come down upon this earth. That is the third coming.
Huo ni ujio wa tatu wa Yesu.
And this time we are coming with him, as the apostle says.
Kwa hiyo katika wakati huo tutashuka pamoja naye tukiutokea mbinguni,
And as Satan and the wicked
na shetani pamoja na waovu
who will be raised from the dead after the 1,000 years are over.
ambao watafufuliwa katika wafu katika ujio huo wa tatu.
And Satan will deceive them one last time.
Na shetani atawalaghai mataifa kwa mara nyingine.
And as Spirit of Prophecy explains it,
Na hii roho ya unabii inatuambia, inasema katika wakati huo
at that moment, they will come up with all kinds of weapons that have never been invented before
watakuja na silaha za kila namna ambazo hawajawahi kufanya,
to take over the city.
ili kwamba waweze kuliteka lile jiji takatifu.
And as they will attempt to do so,
Na watakapokuwa wanajaribu tu kulifanya hilo, katika Ufunuo 20 Biblia inasema,
in Revelation chapter 20, the Bible says, and fire comes down from God
na moto utashuka kutoka mbinguni kwa Mungu na kuangamiza,
and destroy them. And that will be the end of the wicked.
na hiyo itakuwa mwisho wa waovu.
And many of them will find themselves among this ordeal with the wicked,
Na wengi wao watajikuta, wengi wetu au wengi wao watajikuta wako katika kundi la waovu,
because they had the same problem as Lucifer here.
kwa sababu walikuwa na tatizo lile lile kama Lucifer hapa.
Now, I want to take a Bible story as an example.
Nataka nichukue kisa cha Biblia kama mfano.
There are at least two individuals in the Bible.
Kuna kama watu wawili katika Biblia,
Their stories are very similar to Satan's story.
visa vyao vinafanana kabisa, vyao vinafanana kabisa kama na kisa cha shetani.
The first individual
Mtu wa kwanza
is the king of Babylon,
ni mfalme wa Babeli, Nebukadneza,
Nebuchadnezzar. That would be Daniel chapter 5.
ambaye inapatikana kwenye Daniel sura ya 5.
Go to Daniel chapter 5 with me.
Twende katika Daniel sura ya 5 pamoja nami.
Now remember, this is the book that Jesus tells us in Matthew 24
Kumbuka kwamba hiki ndio kitabu ambacho katika Mathayo 24 tumeambiwa na Yesu tukisome katika siku za mwisho.
to study in these last days. And if we study the book of Daniel, we will understand what Jesus says.
Na tunaposoma kitabu cha Daniel tutaelewa Yesu alisema.
One of the things that we find in the book of Daniel
Moja ya vitu ambavyo tunavipata kwenye kitabu cha Daniel ni kiburi au majivuno.
is pridefulness. The book of Daniel talks about, I said Nebuchadnezzar, but we're going first to the book of Daniel chapter 5.
Kitabu cha Daniel, nimezungumzia Nebukadneza, lakini tunarudi katika sura ya 5 ya Daniel
Just to give you a quick example,
ili kukupatia mfano kwa ufupi.
this passage here is referring to the fall of Babylon.
Na katika sura hii inaongelea anguko la Babeli.
King Belshazzar, who was king at the time,
Mfalme Belshaza ambaye alikuwa ni mfalme wakati ule,
he was having a grand party.
alikuwa amefanya sherehe kubwa.
And then while he was having this party,
Na alipokuwa akifanya hii sherehe sikukuu,
he sent his servants to get the vessels of God,
aliwatuma watumwa wake walete vile vyombo vya Bwana,
which his grandfather Nebuchadnezzar
ambaye huyu ni ambaye baba yake Nebukadneza alikuwa ameviteka na kuvileta Babeli.
had taken to Babylon. And those vessels were vessels that were being used in the sanctuary of the Lord.
Na vile vyombo vilikuwa ni vyombo vilivyotumika katika hekalu la patakatifu kule Yerusalemu.
So they were holy vessels.
Kwa hiyo vilikuwa ni vyombo vitakatifu.
But pride sinks in.
Lakini kwa sababu kuna kiburi na majivuno, japo alitambua ya kwamba vyombo vile vilikuwa ni vyombo vitakatifu, hata babu yake Nebukadneza alikuwa anaviheshimu vile vyombo
Even though he knew that those vessels were holy vessels, even his grandfather, Nebuchadnezzar, had respect for those vessels of the Lord. But because he was so sure of himself
kwa sababu alijitumainia mwenyewe.
that he had this great Babylon,
Alikuwa kwa sababu aliona amemiliki Babeli kuu, na majivuno na kiburi vilimtuma,
and pride sinks in, and he sent his servant to get the vessels of the Lord.
na aliwatuma watumwa wake walete vile vyombo.
Meanwhile, on the outside of the walls of Babylon,
Wakati huo katika upande wa nje wa kuta za Babeli,
his enemies were trying to come in.
maadui zake walikuwa wanajaribu kuingia kuvamia Babeli,
But again, he was so sure of himself.
lakini bado alikuwa anajiamini sana.
He was so full of pride that he thought that they would never be able to take Babylon.
Alikuwa amejaa kiburi ya kwamba aliamini ya kwamba hawawezi kuiangusha Babeli.
But little did he know that the God of heaven had prophesied about the fall of Babylon.
Lakini kitu kimoja ambacho hakukijua kwamba Mungu wa mbinguni alikuwa ametabiri juu ya anguko la Babeli, na katika Mungu wa mbinguni lilikuja neno kwake.
And the God of heaven came to him. Let's read about it in chapter 5 of the book of Daniel.
Hebu tusome katika sura ya 5 ya Daniel.
Then let's read beginning in verse, let me go all the way down to verse 23.
Hebu tuende tushuke chini mpaka fungu la 23.
It says, but as hast lifted up thyself against the Lord of heaven.
Inasema, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu.
Daniel is talking to him now.
Hiyo Daniel anazungumza na Belshaza.
And they have brought the vessels of his house before thee.
Na wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
And thou and thy lords, thy wives,
na wewe na wakuu wako na wake zako,
thy concubines have drunk wine in them.
masuria yako mmevinywea pombe ndani yake,
And thou hast praised the gods of silver
na umeisifu miungu yako ya fedha na ya dhahabu za shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe,
and God of brass, iron, wood, and stone, which see not nor hear,
wasioona wala kusikia
nor know, and the God in whose hand thy breath is,
wala kujua neno lolote, na Mungu yule
and whose are all thy ways,
ambaye pumzi yako i mkononi mwake,
hast thou not glorified?
na njia zako zote ni zako hukumtukuza.
Then was the part of the hand sent from him.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa
And the writing was this:
kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa:
Mene, Mene, Tekel of her sin.
Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
This is the interpretation of the thing.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Mene means God hath numbered thy kingdom and finish it.
Mene inamaanisha Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha, na Tekeli inamaanisha
Tekel means thou art weighed in the balances
umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka.
and are found wanting. Peres means thy kingdom is divided
Pelesi inasema ufalme wako umegawanyika,
and given to the Medes and the Persians,
nao wamepewa Wamedi na Waajemi,
which were the army that were on the outside of the wall of Babylon,
ambayo Wamedi na Waajemi yalikuwa ndio majeshi yalikuwa yameuzingira mji tayari, wakijaribu kuvamia Babeli.
trying to come in. Now, there were lessons there for King Belshazzar to learn.
Kwa hiyo kulikuwa na masomo pale kwa mfalme Belshaza kujifunza, kama Danieli alivyomwambia
As Daniel told him, you knew about your grandfather.
ya kwamba ulifahamu juu ya babu yako, ulijua jinsi alimheshimu Mungu wetu.
You knew how much he respected the Lord. But also Daniel was reminding him of something that happened to his grandfather.
Lakini Danieli pia alimkumbusha ya kwamba kuna kitu kilimpata babu yako.
And who was his grandfather again?
Na babu yake alikuwa nani? Nebukadneza.
Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. And Nebuchadnezzar had to learn the lesson of humility the harsh way.
Na Nebukadneza alijifunza somo la unyenyekevu kwa njia ngumu na ya kuhuzunisha.
Now go to Daniel 4.
Hebu nenda kwenye Daniel sura ya 4.
Which book we're going to?
Tunaenda kitabu gani? Danieli 4. Amen.
Listen to what it says here.
Tusikilize kile anachokisema hapa.
Well, the Bible tells us,
Biblia inatuambia
I don't want to read too much because I have so much to cover here.
na sitaki kuwapa vitu vingi kwa sababu nina mambo mengi ya kuongea.
But Nebuchadnezzar became prideful. Let me just tell you the story.
Tunajua ya kwamba mfalme Nebukadneza pia alikuwa na kiburi.
Nebuchadnezzar said, isn't that this Babylon that I have built?
Nebukadneza aliwahi kusema kwamba sio mimi niliyeijenga Babeli hii.
This Babylon that I have built with my own hands.
Hii Babeli niliyoijenga kwa mikono yangu.
Does that sound like Satan?
Hii hapo ilikuwa inasikika kama maneno ya shetani
With the I, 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 my kingdom, this, my kingdom, that.
akiwa na maneno ya mimi, mimi, niti, nili, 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 nita.
This also sounds like modern day Babylon.
Haya ndiyo maneno ambayo yanasikika kwa Babeli ya leo
According to scripture,
kulingana na maandiko.
how did Nebuchadnezzar, or when did Nebuchadnezzar find himself as a result of his pride?
Hivi Biblia inasemaje? Nebukadneza alijikutaje katika hiyo kiburi chake?
Remember, he had a dream.
Kumbuka alikuwa na ndoto ambayo iko kwenye sura ya 4.
That's in chapter 4, by the way. And he called for Daniel for the interpretation of the dream.
Na kisha alimwita Daniel aje amtafsirie ile ndoto.
And in the dream, Daniel saw because Nebuchadnezzar would not humble himself before God,
Na katika ile ndoto Danieli aliomba ya kwamba Nebukadneza kama akijinyenyekeza mbele za Mungu,
that he was going to become a madman.
kama asipojinyenyekeza angejikuta kuwa akiwa mwenda wazimu.
Yeah, he was going to live like animal.
Alikuwa anaenda kuishi kama mnyama.
Verse 28.
Na fungu la 28,
All this came upon the king Nebuchadnezzar.
mambo haya yote yalikuja kwa mfalme Nebukadneza katika mwisho wa miezi 12.
At the end of 12 months, he walked in the palace of the kingdom of Babylon.
Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme wa Babeli.
The king spake and said, Is not this great Babylon
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkuu
that I have built for the house of the kingdom
niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme
by the might of my power
kwa uwezo wa nguvu zangu,
and for the honor of my majesty?
ili uwe utukufu wa enzi yangu?
Now remember, Nebuchadnezzar had an encounter with God in Daniel 1,
Kumbuka Nebukadneza alikuwa hajakumbana na Mungu kwenye Danieli 1.
when Daniel and his friends refused to eat from the king's table.
Wakati Daniel na marafiki zake walivyokataa kula vyakula vya mfalme,
And Nebuchadnezzar realized that their God blessed them and they were 10 times wiser as a result of that.
na Nebukadneza alitambua ya kwamba Mungu wao akina Danieli aliwabariki na kawa wazuri na wenye nyuso nzuri kuliko watu wao.
Nebuchadnezzar also had an encounter with the God of Daniel
Lakini pia Nebukadneza alikumbana na Mungu wa Daniel kwenye sura ya pili ya Daniel,
in Daniel chapter 2, when again he had a vision and he did a dream rather, and he did not know what it means.
ambapo alikuwa na ndoto tena. Alikuwa na ndoto na alikuwa hajui nini maana ya ile ndoto.
And Daniel and his friends interpreted the dreams for him.
Lakini Daniel na marafiki zake walimtafsiria ndoto kwake, na hiyo ilikuwa ni mara ya pili.
That's number 2. Nebuchadnezzar had a third encounter with the God of Daniel
Kisha Nebukadneza akakumbana na Mungu wa Danieli kwa mara nyingine tena katika Daniel sura ya 3.
in Daniel chapter 3. Do you see how God was trying to reach the heart of Nebuchadnezzar?
Unaona jinsi Mungu alikuwa anajaribu kuufikia moyo wa Nebukadneza.
God made several attempts
Mungu alifanya kujirudia awamu mbalimbali ili kuweza kumwongoa aje kwa Mungu wa kweli, lakini aliendelea kukimbia kutoka kwa Bwana
to win him over, but he kept running away from the Lord because of his pridefulness.
kwa sababu ya kiburi chake.
In Daniel 3, remember, he erected this image.
Kumbuka Danieli 3 aliinua hiyo sanamu yake, alisimika, lakini Shadrach, Meshach na Abednego aligoma kuisujudia hiyo sanamu, akawatupa katika tanuru la moto.
But Shadrach, Meshach, and Abednego refused to bow. He threw them in the fiery furnace. And then Jesus was there with them.
Lakini Yesu alijidhihirisha, alikuwa kati yao.
He saw a fourth man.
Hapo aliona mara ya nne mtu wa nne.
You remember what Nebuchadnezzar said?
Kumbuka Nebukadneza alivyosema,
Nebuchadnezzar said he saw a fourth man that looked like the Son of God.
yaani Nebukadneza mwenyewe alikiri ya kwamba aliona mtu wa nne aliyeonekana kama mwana wa Mungu.
How did he recognize Jesus?
Alitambuaje kama yule alikuwa ni Yesu mwana wa Mungu?
It's because he had an encounter with him in Daniel 1,
Ni kwa sababu alishawahi kukumbana naye kwenye Danieli 1 na pia katika Danieli sura ya 2, lakini alikataa kujisalimisha maisha yake kwake.
as well as in Daniel 2. But he refused to surrender his life to him. But God wasn't finished with him.
Lakini Mungu alikuwa hajamaliza naye.
You see, the story of Nebuchadnezzar
Unaona, kisa cha Nebukadneza
is a perfect definition
ni maelezo sahihi
of what Peter, the Apostle Peter, said in 2 Peter chapter 3.
wa kile ambacho Petro alichokisema katika Petro wa pili sura ya 3,
That God is long-suffering,
ya kwamba Mungu ni mwenye kuvumilia sana,
that he is not willing that any should perish, but that all should come to repentance.
ya kwamba hapendi mtu awaye yote apotee, bali wote tufikirie toba.
Now back to Daniel 4.
Tukirudi kwenye Daniel sura ya 4, zingatia hili.
Now notice, Daniel 1, Daniel 2, Daniel 3, Daniel 4.
Danieli 1, Danieli 2, 3 na 4.
4 chapters, back to back, God was trying to reach out to one man.
Sura zote nne, yani zote ukienda kwake, Mungu alikuwa anajaribu kumfikia mtu mmoja.
You would think after all the evidences
Unaweza ukafikiria baada ya udhibitisho wote
of God's diet he gave to Daniel and his friends, and then they became 10 times wiser in Babylon.
wa Mungu kuwapa wakina Danieli ule mlo na kujikuta wako bora kuliko watu wa Babeli.
And out of all the advisors in Babylon, they were the only ones who were able to interpret the king's dreams.
Na katika wote wenye hekima wa Babeli walikuwa ni watu pekee waliotafsiri ndoto ya mfalme.
And out of everybody in Babylon, those three were the only one who did not bow.
Na katika wote waliokuwepo Babeli ni watu watatu ndio walioweza kusimama imara.
He was once again introduced to the God of the Hebrews.
Lakini kwa mara nyingine alikuja kutambulishwa juu ya Mungu wa Waebrania.
The God of the Hebrews who loved him and was long-suffering.
Mungu wa Waebrania ambaye alimpenda na alikuwa mwenye kuvumilia sana,
But he still did not surrender his heart to him.
lakini bado hakuweza kusalimisha moyo wake kwake.
What happened to him then?
Unajua nini kilimtokea?
Well, after his pride took hold of him again,
Baada tena ya kiburi kumchukua tena,
the Bible says after he said the words,
Biblia inasema baada ya kuwa ameyasema yale maneno
"Isn't that this Babylon that I have built with my own hand?"
ya kwamba huu si Babeli mkuu niliyoujenga kwa ajili yangu.
Verse 31 says, while the word was in the king's mouth,
Fungu la 31 linasema hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E Nebukadneza mfalme, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako,
there fell a voice from heaven saying, O King Nebuchadnezzar, to thee it is spoken, the kingdom is departed from thee, and they shall drive thee from men,
nawe utafukuzwa mbali na wanadamu,
and thy dwelling shall be with the beasts of the field.
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
They shall make thee to eat grass as oxen,
Utalishwa majani kama ng'ombe,
and 7 times shall pass over thee,
na nyakati saba zitapita juu yako,
until thou know that the Most High ruleth in the kingdom of men,
na hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu,
and giveth it to whomsoever he will.
naye humpa amtakaye awaye yote.
So in other words, he became a beast.
Kwa maana nyingine, aligeuzwa kuwa mnyama,
He became an animal.
akawa kama mnyama mwitu.
He started to grow claws.
Alianza kuzeeka na kuharibika.
You see, brothers and sisters, if God tried to get your attention one time,
Unaona kaka zangu, dada zangu, kama Mungu amejaribu kukuvuta usikivu wako mara moja, mara mbili, mara ya tatu,
2 times, 3 times, because he loves you and he's not willing that you should perish,
kwa sababu anakupenda na hapendi upotee,
he will now bring the extreme upon you.
ataleta matatizo magumu zaidi kwako.
You see, while you have the freedom,
Kwa hiyo unapokuwa una uhuru,
while things are going so well for you,
wakati mambo yanaenda vizuri kwako,
it is the best time.
ni wakati bora zaidi.
Not the only time, but it is a good time
Sio tu muda, bali ni muda bora zaidi kujisalimisha yote kwa Mungu.
to surrender all to God. Because at that moment you are showing
Kwa sababu katika wakati unapoonyesha
that the material things that you have,
ya kwati hivyo vitu vionekanavyo ulivyo navyo, gari nzuri, nyumba nzuri ulionayo,
the nice car, the nice house that you have, are nothing compared with a relationship with Jesus Christ.
hakuna kitu cha kufananisha kama mahusiano na Yesu Kristo.
That Jesus means more to you than everything.
Kwa maana Yesu ana maana kubwa kuliko kitu chochote.
It is best, brothers and sisters,
Ni bora zaidi, kaka zangu na dada zangu,
to follow the Lord in times of plenty,
kumfuata Bwana katika muda wa mafanikio,
just like Abraham did it.
kama vile Ibrahimu alivyofanya.
He was a rich man.
Alikuwa ni mtu tajiri, na ukisoma kitabu cha Waebrania,
And if you read the book of Hebrews, Abraham is listed there
Ibrahimu ameorodheshwa pale
amongst the faithful one who followed the Lord.
kama miongoni mwa wenye imani na uaminifu waliomfuata Bwana.
Nebuchadnezzar, who was rich,
Nebukadneza aliyekuwa tajiri
he thought that his riches
alidhani kwamba utajiri wake
was sufficient for him.
ulikuwa unamtosheleza, hakumuhitaji Mungu wa mbinguni.
He didn't need the God of heaven. And many are making the same mistakes today,
Na wengi wanafanya makosa yale yale leo,
which was similar to the mistakes of Lucifer.
ambaye alikuwa ni yale yale makosa ya Lucifer.
Now that was ancient Babylon.
Na ndivyo ilivyokuwa Babeli ya zamani.
Now let me show you what's going to happen to modern day Babylon.
Hebu nikuonyeshe kinachoenda kuipata Babeli ya leo.
Go to Revelation chapter 18.
Twende kwenye kitabu cha Ufunuo 18.
Revelation chapter 18.
Ufunuo 18,
The Bible says this about Babylon.
Biblia inasema haya kuhusiana na Babeli.
Verse 6.
Katika fungu la 6,
This was after the proclamation of the loud cried message against Babylon.
hii ni baada ya sauti kuu kuu imetolewa dhidi ya Babeli.
The Bible says, reward her even as she rewarded you,
Biblia inasema kwamba mlipeni kama yeye alivyowalipa,
and double unto her double according to her works.
mkalipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake.
And the cup which she hath filled, filled to her double.
Katika kikombe kile alichokichanganyisha mkamchanganyisheni maradufu, mara mbili.
Now this is talking about the Vatican, the Roman Catholic Church here.
Hiyo inazungumzia Vatican au kanisa Katoliki, Babeli ya leo.
Modern day Babylon. Now look at verse 7.
Hebu tuangalie fungu la 7.
How much she have glorified herself
Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa,
and lived deliciously.
na kufanya anasa,
So much torment and sorrow give her.
mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo.
Notice the pridefulness of Babylon here.
Zingatia kiburi cha Babeli kinasemaje hapa.
For she saith in her heart, I sit a queen,
Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi kama malkia, wala si mjane,
and am no widow, and shall see no sorrow.
wala sitaona huzuni kamwe.
Doesn't that sound like what ancient Babylon said?
Unaona kwamba haya maneno yanasikika kama ile Babeli ya zamani ilivyosema, kama yale ambayo Nebukadnezar alisema.
What Nebuchadnezzar said? Those are almost words for words.
Yaani ni kama ni maneno neno kwa neno.
Her pridefulness is her downfall.
Kiburi chake ni anguko lake.
Verse 8, therefore shall her plagues come in one day,
Fungu la 8, kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja,
death and mourning and famine, and she shall be utterly burned with fire.
mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto.
For strong is the Lord God who judgeth her.
Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
So the fate of ancient Babylon
Kwa hiyo anguko la Babeli ya zamani
will also be the fate of modern day Babylon, which is the Vatican.
itakuwa ni anguko la Babeli ya leo ambayo ni Vatican.
Remember what the Bible says in verse 6.
Kumbuka kila ambacho Biblia imesema fungu la 6.
Or going back all the way to verse 1.
Hata ukienda juu mpaka fungu la kwanza,
We have to preach that message against Babylon,
inatakiwa tuhubiri ujumbe huu dhidi ya Babeli,
because Babylon will never repent.
kwa sababu Babeli haitatubu tena.
And if we fail to give that message,
Na tukishindwa kutoa ujumbe huu,
God will raise others to expose Babylon.
Mungu atainua wengine kuweza kuianika wazi Babeli.
Notice on the screen with me.
Hebu angalia hapa kwenye screen pamoja nami.
Sean Hannity's attack on the Pope spirals into a brutal backfire.
Sean Hannity amemshambulia Papa katika mfululizo katika majibizano ya ghafla.
Sean Hannity, a titan of the conservative media apparatus,
Sean Hannity alishambulia kwa majibizano vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vikizungumza.
found himself navigating a tempest entirely of his own making.
Alijikuta akifuruliza katika kujibizana
Why? After his recent remarks regarding the Catholic Church,
baada ya maneno ambayo ameyachambua kuhusiana na kanisa Katoliki.
when he said the Pope also needs to be interviewed since the Donald Trump gets interviewed all the time.
Huyu mtangazaji alisema Papa pia inatakiwa ahojiwe juu ya kile ambacho anajibizana na Trump.
Let me help you to understand what he's talking about here.
Naomba nikusaidie kuelewa kile ambacho anakiongelea.
So in other words, he's saying, whom does the Pope think he is?
Kwa maneno mengine nasema ya kwamba hivi Papa anafikiria yeye ni nani?
If Donald Trump, the president of the United States,
Kama Donald Trump, rais wa Marekani,
can stand before the press and answer questions all the time,
na anasimama mbele ya vyombo vya habari na kujibu mara kwa mara,
why can't the same be done with the Pope?
kwa nini Papa pia asiojiwe na ili ajibu mbele ya vyombo vya habari?
The Pope is just another man.
Ya kwamba je, Papa ni mtu mwingine ambaye ni wa tofauti?
So because he said that
Kwa hiyo, kwa sababu huyu mtangazaji alisema hivyo kwenye mitandao ya kijamii
on social media, and he is a well-known journalist,
na ni mwandishi wa habari maarufu duniani,
it says he's been receiving a tempest of backfire.
kisha anasema kwamba amekuwa akipokea majibizano ya moto moto.
This is just a miniature picture of what's coming against those of us who expose popery.
Hii tu ni taswira ya kila ambacho kinakuja kutukumba wale ambapo tuko kinyume cha upapa.
It says, It wasn't just a casual dismissal
Inasema Ilikuwa tu sio majibizano ya kawaida
or a minor critique of a policy of the Vatican.
au ukosoaji wa kawaida dhidi ya sera za Vatican.
It was a sweeping,
Ilikuwa ni fagio, yani lisilokubaliano, lisilosimama
arguably reckless, listen, indictment of an institution, which is the Roman Catholic Church,
katika waraka wa kanisa wa taasisi hii ambayo ni Vatican,
that holds the loyalty of millions,
ambayo imeteka utii wa mamilioni,
including a massive swath of his own viewership.
ikiwepo ni moja ya jopo kubwa la watu wanaomtazama.
So in other words,
Hivyo kwa maneno mengine,
since millions and billions really
kwa kuwa mamilioni na mabilioni kiuhalisia
are wondering after the beast,
unamstajabia mnyama,
why should you take a position against the beast?
kwa nini uchukue upande wa kupinga mnyama?
Go to Revelation chapter 13.
Rudi kwenye kitabu cha Ufunuo 13, angalia fungu la 4.
Look at verse 4. Look what it says there in verse 4.
Inasemaje Ufunuo 13 fungu la 4?
After verse 3 says, and the whole world wonder after the beast.
Baada ya kuwa fungu la 3 nimesema, na ulimwengu wote ukamstajabia mnyama yule.
Then verse 4 says, and they worship the dragon who gave power unto the beast.
Fungu la 4 inasema, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, naye huyo mnyama ni upapa.
And the beast is the papacy. And they worship the beast, saying, who is able to make war with him?
Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Ni nani atafanya vita na mnyama huyu?
Who is able to make war with him?
Wanasema kwamba ni nani anaweza kushindana naye, kufanya vita naye?
Whom on earth will be able to make war with him?
Ni nani duniani anaweza kufanya vita naye mnyama?
Well, the Bible tells us who will be able to make war with him.
Lakini Biblia inatuambia nani ataweza kufanya vita naye.
Do you know whom?
Unajua ni akina nani? Yesu Kristo. Mwingine?
Yes, Jesus, but on earth, on earth, on earth.
Ndio kuna Yesu, lakini duniani Yesu yuko mbinguni. Duniani hapa.
What's that?
The followers of present truth.
Exactly.
Amen, ndivyo hivyo kabisa.
Remember, if you go back now to chapter 18 again.
Unakumbuka? Hebu rudi kwenye Ufunuo 18 tena.
Let me show you something. You go back to chapter 18 of Revelation.
Nataka niwaonyeshe kitu fulani. Rudi kwenye sura ya 18 ya Ufunuo.
The Bible there begins in verse 1 by saying,
Biblia inaanza katika fungu la kwanza kwa kusema,
and after these things I saw another angel come down from heaven.
baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
Notice, having great power,
akiwa na mamlaka kuu,
and the earth was lightened with his glory.
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Who is this angel here that came down with great power?
Ni nani huyu malaika hapa ambaye alishuka na nguvu kubwa au mamlaka kubwa?
Who is that?
Ni nani? Sio Yesu.
Well, let me help you. I heard somebody say Jesus.
Naomba niwasaidie.
Let me help.
Wengine wanasema ni Yesu.
The word, what's that?
Anasema ni those who speak the truth.
Okay, all right, very good.
Sawa, okay, vizuri sana.
The word angel is the Greek word angelos.
Ili neno malaika linatokana na neno la Kiyunani angelos, yani angel, angelos.
The word actually means a messenger.
Neno angel au angelos lina maana ya mjumbe.
Who are the messengers?
Ni akina nani walio wajumbe?
That's you and I.
Ni wewe na mimi.
So yes, you were right.
Ya, ulikuwa sahihi.
It's us who God has chosen
Ni sisi. Ni wale ambao Mungu amewateua ili kufanya vita dhidi ya mnyama.
to make war with the beast. We are not talking about physical weaponry now.
Hatuzungumzii vita ya kimwili au silaha za kimwili.
We're talking about with the sword of the Spirit,
Tunazungumzia tukiwa na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
which is the word of God. Remember, verse 2 says, it tells us the message that they proclaim against Babylon.
Kumbuka fungu la pili inasema ujumbe ambao wanautangaza kwa ulimwengu.
It goes into verse 3
Unapita kwenye fungu la 3 na fungu la 4 na fungu la 5, na hebu soma fungu la 6.
and verse 4 and verse 5. Now read verse 6. God is still talking to the messengers.
Mungu ananena bado na wajumbe.
He said again, reward her.
Alisema tena, mlipeni kama yeye.
Who's her?
Akina nani huyo au huyo yeye ni nani?
That's Babylon.
Hiyo ni Babeli.
So God is telling his messengers
Mungu anawaambia wajumbe wake
to reward Babylon even as she rewarded you.
wamlipe yeye Babeli kama alivyowalipa ninyi.
The word reward there does not mean give Babylon a gift.
Neno mlipeni alimaanishi kwamba tuipe Babeli zawadi.
It's talking about expose Babylon.
Inawakilisha kuiweka wazi Babeli.
That's what the word there means.
Hayo ndiyo maana ya maneno yale yanamaanisha.
And then it says, and double unto her double according to her works.
Na kisha inasema, na anasema na mzidishieni mara mbili, mchanganyisheni maradufu
In the cup which she have filled, filled to her double.
katika kikombe ambacho aliwajazia, mjazieni au mchanganyisheni mara mbili maradufu.
What was the name of that cup that Babylon has?
Ni nini jina la kikombe ambacho Babeli ilikuwa imeshikilia?
It's also there in the same chapter.
Iko hapo kwenye sura ile ile.
What was the name of that cup?
Nini jina la lile kikombe?
Huh? No, the name of the cup. The name of the cup.
Jina la ile kikombe, jina la kile kikombe
It was called, huh?
inaitwa abomination, machukizo, whatever.
So many talking, I cannot pick it up.
Ni nini?
It was the cup of iniquities, the cup of a fornication.
Yes, ni kikombe cha machukizo, kikombe cha uasherati.
So that's the context of rewarding Babylon.
Hiyo ndiyo maana ya kumlipa Babeli mara mbili.
We reward Babylon
Kwa hiyo Babeli tunailipa mara mbili
by presenting the message of righteousness by faith in Jesus Christ,
kwa kuwasilisha ujumbe wa haki kwa imani katika Yesu Kristo,
which is the opposite of Babylon's iniquity
ambayo ni kinyume cha uovu wa Babeli
or her cup of iniquity.
au kikombe chake cha maovu.
Now, what Sean Hannity is doing here,
Sasa kila ambacho huyu mtangazaji Sean Hannity anakisema,
whether he's playing a game or not,
iwe anaigiza au ni vyovyote,
but this is exactly what God has called his people to do in these last days.
lakini ni kile ambacho Mungu amewaita watu wake tukifanya katika siku za mwisho,
To expose the sins of Babylon.
kuiweka, kuanika wazi dhambi za Babeli.
We remember, Spirit of Prophecy says Babylon's sins will be laid open.
Kumbuka roho ya unabii inasema kwamba dhambi za Babeli zitawekwa wazi.
Now listen to Sean Hannity.
Kumbuka, msikilize huyu Sean Hannity anasema kwenye screen.
Now, I do want to shift gears with a message to the Vatican tonight, specifically to Pope Leo, who has openly condemned America's war in Iran while seemingly enjoying a public fight with President Trump. First, let me give some context. Like millions of Americans, I was raised Catholic. I went to Catholic school for 12 years. I even attended a seminary in high school, studied theology, Latin, went to Mass daily. I got a lot out of it. My parents, they were devout Catholics, and while I wasn't particularly engaged at the
You want me to pause it there so you can explain? Can I pause it there?
Yeah.
time in the teachings of
Go ahead, explain.
Huyu mtangazaji anasema hivi, kwa vile ambavyo Papa Leo amekuwa akimhoji Trump na kumpokea mara kwa mara kwenye mitandao juu ya vita ya Iran, anataka pia yani iwepo muda ahojiwe na yeye Papa, kwa sababu hata yeye huyu mtangazaji anasema amelelewa akiwa Mkatoliki, amesoma theology kwenye vyuo vya Katoliki, na hivyo anajua vizuri kuhusiana na Ukatoliki. Go on.
the Catholic Church as a young person, it certainly entered my consciousness and made me a better person, and has been a positive force in my life in many ways. But as of today, I no longer consider myself a Catholic, and while I am a Christian, I left the Catholic Church in large part because of institutionalized corruption, and it was at the parish level, to the bishop level, cardinals, all the way to Rome. And the very top scandals, terrible behavior, frankly, went not only unchecked, but they never fully corrected it or dealt with it. And others at the Vatican have totally lost sight of the true meaning of the Bible and its teachings. I don't know why, for the first 1,200 years of the church,
Hebu stop, stop.
It's almost done.
priests were allowed to marry. They changed that law.
Go ahead.
Sikia. Yaani mtangazaji anachokihoji anasema hivi, pamoja na kwamba nimekuzwa katika Ukatoliki, lakini kuna vitu haviingii akilini mwangu, kwa sababu ndio nilipenda kanisa Katoliki katika taasisi zake, lakini katika taasisi zake kuna maovu mengi na maovu ambayo yamefanywa na kanisa Katoliki. Mfano, ametaja kwamba kumekuwa na ulawiti wa watoto ambao ni children abuse, na kumekuwa na wizi na rushwa na upotevu wa pesa, lakini maovu mengine yakifanywa na maaskofu na makardinali wa Katoliki. Lakini maovu haya yote hayajawahi kujibiwa kwa jamii kwamba ni kwa nini kanisa limefanya hivyo, na hayajawahi kutubiwa. Sasa nahoji kwa nini Papa anamlaumu Trump kwa ajili ya vita ya Iran?
It sounds like exactly what Spirit of Prophecy tells us here.
Yaani inasikika kama Kile kile ambacho roho ya unabii inatuambia hapo kwenye screen.
I'm referring to everything that Sean Hannity just said.
Narejea kile ambacho mtangazaji Sean Hannity alichokisema.
Spirit of Prophecy says this.
Roho ya unabii inasema
Thus the message of the third angel will be proclaimed,
ya kwamba ujumbe wa malaika yule watatu utatangazwa
as the time comes for it to be given with greatest power.
kama katika wakati ambao utatolewa kwa nguvu kubwa.
The Lord will work through humble instruments,
Bwana atatenda kazi kupitia vyombo vinyenyekevu,
leading the minds of those who consecrate themselves to his service.
wakiongoza akili za watu walioitwa katika huduma ya kinyenyekevu.
The laborers will be qualified rather by the unction of his Spirit
Watendakazi hawa wa mwisho watakuwa wametengenezwa na uweza wa nguvu zake wa Roho Mtakatifu
than by the training of literary institutions.
kuliko waliofunzwa katika vyuo vya kitaasisi.
Notice what kind of men that God will use.
Angalia ni aina ya watu gani ambao Mungu atawatumia.
I want you to remember this.
Nataka mlikumbuke hili.
God said they will be humble instruments.
Watakuwa ni vyombo vinyenyekevu.
And then she says, men of faith.
Na kisha anasema watu wa imani.
Let me pause here.
Naomba nisimame hapo kidogo.
Let me make this point clear.
Naomba niiweke hii pointi vizuri.
And it is not really my point.
Hii sio pointi yangu,
It is what we just read there.
ni kile ambacho tumekisoma pale.
You cannot be men of faith without being an humble instrument in the hand of God.
Huwezi kuwa mjumbe mnyenyekevu repeat again that sentence.
You cannot be a man of faith
Huwezi kuwa mtu wa imani
without being a humble instrument in the hand of God.
bila kuwa chombo kinyenyekevu mkononi mwa Mungu.
You see, Satan can never be a man of faith.
Unajua kwa nini shetani hawezi kuwa mtu wa imani?
Nebuchadnezzar could never be a man of faith.
Nebukadneza hakuweza kuwa mtu wa imani.
What was the reason?
Unajua sababu ilikuwa ni nini?
Because of pride.
Kwa sababu ya kiburi.
Let me repeat that again.
Naomba nirudie hiyo tena.
Those that God has really chosen
Wale ambao Mungu amewachagua kabisa
to preach the third angel's message,
kuhubiri ujumbe wa malaika yule watatu kulingana na roho ya unabii,
according to Spirit of Prophecy, they are called humble instruments of God.
wanaitwa vyombo vya Mungu vinyenyekevu,
And they are also called men of faith.
na pia wanaitwa watu wa imani.
You can say, or you can preach the message all you want.
Unaweza kusema, unaweza kuhubiri ujumbe kadri unavyoweza,
But if you are not a humble instrument in the hand of God,
lakini kama wewe sio chombo kinyenyekevu mkononi mwa Mungu, unafanya tu vitu kwa ajili yako.
you're just doing your own thing. God did not send you.
Mungu hajakutuma.
Let's continue.
Hebu tuendelee.
Notice he goes on to say,
Zingatia inachoendelea kusema.
they are men of faith and prayer,
Anasema watakuwa ni watu wa imani na maombi,
and they will be constrained to go forth with holy zeal,
na watasukumwa kusonga mbele kwa juhudi takatifu,
declaring the words which God gives them.
wakitangaza maneno ambayo Mungu anawapatia.
And then notice the words.
Zingatia tena maneno haya.
The sins of Babylon will be laid open.
Dhambi za Babeli zitaanikwa wazi.
Isn't that what Sean Hannity just do here?
Sio kile ambacho Sean Hannity anakifanya hapa.
He exposed the sins of Babylon.
Anaanika dhambi za Babeli.
He exposed the corruption of Babylon.
Anaanika rushwa na upotevu wa fedha Babeli.
The Bible in Spirit of Prophecy tells us,
Biblia na roho ya unabii inatuambia katika siku hizi za mwisho
in these last days, the sins of Babylon will be laid open.
dhambi za Babeli zitawekwa wazi.
And that is the loud cry message.
Na hiyo ndio ujumbe wa sauti kuu.
Listen, it goes on to say,
Sikiliza, anaendelea kusema
the fearful results of enforcing the observances of the church by civil authority,
matokeo ya vitu ambavyo matokeo ya sera ya kushinikiza mambo ya kidini kupitia nguvu ya kisiasa,
the inroads of spiritualism,
uletwaji wa mzimu,
the stealthy but rapid progress of the papal power.
maendeleo au kukua kwa siri kwa upapa.
Notice again the words.
Zingatia tena maneno hapo.
All will be unmasked
Vyote vitawekwa wazi
by these solemn warnings.
kwa maonyo haya ya kutisha.
Notice the people will be stirred.
Zingatia kwamba watu watashtuliwa kwa njia ya kudhihirishiwa.
By way of review, what will cause the stirring up of the people?
Nini kitasababisha kushtushwa kwa watu?
What will cause it?
Nini kitasababisha?
Say that again.
The laying out, the laying open of the sin of Babylon.
Well, I'm sorry. No. Well, how? What is it? What? There you go. Present truth for this time.
Ni ukweli wa leo kwa wakati huu.
It's present truth for this time, as we studied before,
Ni ukweli wa leo kama ambavyo tumejifunza
that Spirit of Prophecy says that we must give the people
ya kwamba roho ya unabii inatuambia lazima tuwapatie watu
to agitate their minds.
ili tuamshe akili zao.
And the Apostle Peter says
Na Mtume Petro alisema
in 2 Peter chapter 1 and chapter 3,
katika Petro wa pili sura ya kwanza na ya pili na tatu
we need to stir up the pure minds of the people with present truth.
ya kwamba inatakiwa tuziamshe nia au akili za watu kwa ukweli.
Let's continue.
Tuendelee.
And then as a result of this, thousands upon thousands will listen who have never heard words like these.
Na kwa matokeo ya haya, elfu na maelfu watasikia, watasema hawajawahi kusikia maneno kama hayo.
In amazement, they hear the testimony that Babylon is the church,
Katika namna ya mzubao au mshangao, watasema watazishangaa dhambi za Babeli,
fallen because of her errors
ya kwamba imeanguka kwa sababu ya makosa yake na dhambi,
and sins, because of her rejection of the truth sent to her from heaven.
kwa sababu ya kukataa kweli zile zilizotumwa toka mbinguni. Do you remember Magufuli?
Sorry, yes, Magufuli. Yeah, I remember.
Do you remember Magufuli? He did the same like Shani Haniti.
Yes, I remember. For the president from here, right?
Ya, kama yule rais ambaye tunamjua aliweka wazi dhambi za Babeli.
I remember him. He was one of my favorite presidents.
Namkumbuka alikuwa mmoja wa marais wangu wapendwa.
I remember when that man stood up
Nakumbuka huyo mwanamume aliposimama katika TV ya kitaifa na kisha alitoa ile kisa chake,
on national television and he shared the story. How he took the samples of fruit.
jinsi alivyochukua zile sample jackfruit, jinsi alivyochukua lile tunda akaenda kulipima COVID
I'm trying to remember the name of the fruit. Jackfruit. And a few other items.
lepenes na vile vitu vingine vichache.
And, huh?
Alipochukua car oil, he got the blood of the goat.
Yeah, car oil. Yes, that was another one. Yes, the blood of the goat. And then he gave each one of them samples
Na kisha hizo sample alizipa majina kila moja, jina la kibinadamu.
a human name. And then he sent it to WHO
Kisha aliwatumia WHO, shirika la afya duniani,
to test them for COVID.
akawaambia hebu jaribu na nyinyi kuyapima hizo COVID.
And then sure enough,
Na walimpatia matokeo,
all the samples came back positive.
vitu vyote vilitoka positive.
So now we have to quarantine the goats.
Akasema kwamba sasa tunaweka mbuzi karantini,
We have to quarantine the car oil.
inatakiwa tuweke karantini oili za magari, inatakiwa tuweke karantini mapapai.
We have to quarantine the papaya. He made a fool out of them.
Aliweka wazi kila hizo aina zote.
That's how we have to expose Babylon.
Hivyo ndivyo nataka tuiweke wazi Babeli.
Oh, brothers and sisters.
Kaka zangu, dada zangu,
Now, in part 2 of this message here,
katika sehemu ya pili ya ujumbe huu wa leo,
as we continue to talk about pridefulness,
tunapozidi kuzungumzia juu ya kiburi
which was the downfall of Lucifer,
ambayo ilisababisha anguko la Lucifer,
which was the downfall of ancient Babylon,
ambayo ilikuwa ndio anguko la Babeli ya zamani,
which will also be the downfall of modern-day Babylon.
ambayo itakuwa anguko la Babeli ya leo.
I want to bring another individual to the front here.
Nataka nimlete mtu mwingine hapa mbele.
And this individual, as I mentioned before, there are at least two individuals from the Bible
Na huyu mtu hapa, kama nilivyotaja pale mwanzo, kuna watu angalau wawili katika Biblia
that we can use, and we will see that they represent the nature of Satan.
ambao wanaudhirisha tabia asili ya shetani.
The first one was Nebuchadnezzar before his conversion.
Mtu wa kwanza alikuwa ni Nebukadneza kabla hajaanguka,
The second one was even worse.
na yule wa pili alikuwa ni zaidi ya yule.
Can you guess who that second one was?
Unaweza ukasema ni nani?
Who acted and did exactly what Satan did in heaven?
Na ambaye alitenda na kufanya kile kama kile ambacho yule Nebukadneza alifanya.
Can anybody guess who that person is?
Ni nani yeyote anaweza kubashiri ambaye ana tabia katika Biblia?
It is a character from the Bible.
Jezebel,
I'll give you a clue.
Ahabu.
It's not a woman.
Na ngoja niwape kidokezo, sio mwanamke.
That's your clue. It's not a woman.
Saul. Someone is mentioning Saul.
You're getting close to that.
Mnakaribia kwenye jibu.
Yes.
Pharaoh.
Saul dealt with a lot of pridefulness as well.
Ndiyo, Sauli pia alikuwa na majivuno na kiburi kingi,
But it was not as bad as the person I'm thinking about.
lakini haikuwa mbaya kama mtu ambaye namfikiria mimi.
I'll give you another clue.
Na wapa tena kidokezo kingine.
It's someone who came into the scene
Ni mtu ambaye aliingia katika hiyo dhambi
not too long after King Saul.
sio muda mrefu baada ya mfalme Sauli.
And that person
Na huyo mtu
was a perfect picture of what Lucifer did.
alikuwa ni picha au taswira kamili ya kile Lucifer alikifanya.
Can you guess who that person was?
Mnaweza Rehoboam?
Okay, you're still guessing wrong.
Sawa, bado mnabahatisha.
Okay, I'll put it on the screen for you.
Haya, nitamweka hapo kwenye screen kwa ajili yenu.
Can you guess who that person was now?
Mnaweza kumuona huyo mtu alikuwa ni nani?
Can the pictures help you to...
Je, picha zinaweza kusaidia?
Can the picture help you?
Picha zinaweza kusaidia?
Well, I have some verses, some references here of some Bible passages.
Nina mafungu baadhi hapo, sijui nani hapo.
It was Absalom.
Alikuwa ni Absalom.
Absalom was a perfect representative of Lucifer.
Absalom ilikuwa ni kiwakilisho kamili cha Lucifer.
Now, time will not permit me to go over all those passages.
Muda hautaniruhusu kwenda kwenye mafungu yote yaliyopo hapo,
But let me take you to the book of Ezekiel chapter 28.
lakini naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Ezekiel 28.
But take note of those passages that you have on the screen.
Lakini hebu andikeni mafungu ambayo yako kwenye screen hapo.
Which book we're going to?
Tunaenda kitabu gani? Ezekiel 28.
Ezekiel chapter 28.
Ezekiel 28.
Now remember what the Bible says about Absalom.
Sasa kumbuka yale ambayo Biblia inayasema kuhusiana na Absalom.
Absalom was a very, very beautiful and handsome man.
Absalom alikuwa ni mtu mzuri na handsome.
Well, notice what Ezekiel 28 says here about Satan.
Zingatia kila ambacho Ezekiel 28 inakisema juu ya shetani.
We're going to Ezekiel chapter 28.
Tunaenda kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 28.
Just in case you're not familiar with Ezekiel chapter 28,
Kama hauelewi au una habari yoyote ya Ezekiel 28,
this chapter is describing the fall of Lucifer.
sura hii inaelezea au inafafanua anguko la Lucifer.
Verse 13, thou hast been in Eden, the garden of God.
Fungu la 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Every precious stone was by thy covering.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
The sardius, topaz, and the diamond.
Akiki, yakuti, marijani na almasi,
The beryl, the onyx, and the jasper.
zabarajadi na shosham na yasipi,
The sapphire, the emerald, and the carbuncle.
yakuti samawi na zumaridi na kadhalika na kadhalika,
And gold, the workmanship of thy tabrets.
na dhahabu kazi ya matali yako na filimbi zake.
And notice the words.
Zingatia maneno haya.
And of thy pipes was prepared in thee in the day thou wast created.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
So the Bible just describes how beautiful Lucifer was.
Biblia inatambulisha jinsi Lucifer alivyokuwa mzuri.
He was the most beautiful created being.
Alikuwa ni kiumbe kilichoumbwa kwa uzuri kuliko vyote.
And the Bible says, and of thy pipes was prepared in thee.
Biblia inasema kwamba na katika siku ya kuumbwa kwako vilikuwa vimetayarishwa tayari.
This is talking about that not only Lucifer was the most beautiful created being,
Hii inamaanisha sio tu kwamba Lucifer alikuwa ni kiumbe kizuri kilichoumbwa,
but also he had the most beautiful voice.
lakini pia alikuwa na sauti nzuri kuliko.
That's what the expression, thy pipes was prepared in thee, mean.
Hii ndiyo maana ya neno filimbi zako ilikuwa ndani yako,
That means when he opens his mouth to sing,
ya kwamba alipofungua kinywa chake kuimba,
it's like listening to a saxophone.
ilikuwa ni kana kwamba unasikiliza tarumbeta nzuri.
Oh, he will captivate you with the sound of his voice.
Yaani angekushika na sauti yake tu ilivyokuwa nzuri.
But the Bible says something happened to him.
Lakini Biblia inasema ya kwamba kitu fulani kilimtokea.
Notice verse 14.
Fungu la 14 nasema,
Thou art the anointed cherub that covereth.
wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata
I have set thee so. Thou wast upon the holy mountain of God.
ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Thou wast perfect in thy ways from the day thou was created,
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa
till iniquity was found in thee.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
By the multitude of thy merchandise, They have filled the midst of thee with violence.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza uzalimu ndani yako.
Now the word merchandise there means
Maneno wachuuzi wake,
that Lucifer went about gossiping,
ina maana ni kwamba Lucifer alianza kueneza upotofu
and thou hast sinned.
na hivyo alitenda dhambi.
Therefore I will cast thee as profane out of the mountain of God,
Kwa sababu hiyo nimekutokea kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kiti kilicho najisi, nami nitakuangamiza wewe, ewe kerubi uliyefunika, utoke katika mawe hayo ya moto.
and I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stones of fire. Now pay attention to verse 17.
Sasa zingatia fungu la 17.
Verse 17 went on to give you more details of what caused the fall of Lucifer.
Fungu la 17 linakupatia ufafanuzi zaidi ya kile kilichosababisha anguko la Lucifer.
He said, pay attention now, and I'm sure every one of us here can relate to this.
Sasa tuzingatie, kwa sababu kila mmoja wetu anaweza kuhusianisha na hiki.
Thine heart was lifted up because of what?
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya nini?
Of thy beauty.
Uzuri wako.
So what was happening to Lucifer here?
Nini kilikuwa kinamtokea Lucifer?
Sorry.
So, okay.
Self was the problem.
Cha kwanza ilikuwa ni kujiinua nafsi.
You know, as I was dwelling upon this message,
Nilipokuwa nikijikita katika ujumbe,
and I started to think about something.
nilianza kutafakari kuhusiana na kitu fulani.
In other words, this is what the Bible is saying.
Kwa maneno mengine ndicho ambacho Biblia inakisema
Lucifer would be walking by a mirror,
ya kwamba Lucifer alikuwa akijitazama kwenye kioo,
and he looked at himself in that mirror.
na alipojitazama yeye katika kioo kile
He would say, man, I am good looking.
angesema, tazama mimi naonekana mzuri,
Why should I be under him?
kwa nini nisiwe chini yake tu pale?
I can do what he's doing much better.
Ninaweza kufanya anachokifanya kwa ubora zaidi.
That's exactly what the Bible is describing here.
Ndicho kile ambacho Biblia inakielezea hapa,
As well as Isaiah 14 we just read a moment ago.
kama ambavyo Isaya 14 tulivyoisoma hapo mwanzo,
That's what brought down Lucifer to the ground.
ndicho ambacho kilimwangusha Lucifer hata chini.
It says, thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness.
Inasema umeharibu nyendo zako kwa sababu ya uzuri wako,
I will cast thee to the ground.
nitakutupa hata chini,
I will lay thee before kings, that they may behold thee.
nitakulaza mbele ya ufalme ili wapate kukutazama.
So, just like Absalom,
Hivyo kama vile Absalom
who thought that he was the prettiest man alive,
ambaye aliona kwamba alikuwa ni mtu anayepaswa kufata katika utawala, kama ambavyo Biblia inavyosema
just like the Bible says here, thine heart was lifted up because of thy beauty.
ya kwamba moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Wasn't that the sin of Absalom?
Je, ilikuwa sio dhambi ile ile ya Absalom?
Again, the references are on the screen. Write them down. I don't have time to go through them.
Kwa hiyo references ziko hapo kwenye skrini, mimi siwezi kuyapitia yote.
They describe the details of Absalom's fall, beginning in Samuel 14, 2 Samuel 14.
Inaelezea, hebu tuende kwenye Samueli wa kwanza 14, Samueli wa pili 14.
As it says here, he was driven by vanity and beauty and the exercise or excessive weight of his hair.
Inasema alisukumwa kwa sababu ya uzuri wake, uzuri wa nywele zake na uzuri wa umbo lake.
Point number 2 of 2 Samuel 15.
Pointi ya pili katika Samueli wa pili 14
It describes his arrogant self-promotion, preparing chariots and intercepting those seeking judgment to steal the hearts of the people.
inazungumzia juu ya ushawishi wake, ongea yake, mguso wake kwa watu na jinsi alivyokuwa anaandaa majeshi na farasi za vita na jinsi alivyoteka usikivu wa watu.
In other words, he was saying that Absalom pride,
Kwa hiyo kwa maana nyingine nasema kiburi cha Absalom, uzuri
beauty, led him to seek a position that God did not give him.
ilimpelekea kutafuta wadhifa ambao Mungu hakumpatia.
He was seeking the position of king.
Alikuwa akitafuta wadhifa wa mfalme,
Just like Lucifer wanted to sit in the throne of God.
kama vile Lucifer alitamani kukaa katika kiti cha enzi cha Mungu.
Wait, there is a current application for this as well?
Subiri, Hivi kuna matumizi ya kipindi hiki katika haya maneno?
2 Thessalonians chapter 2 describes
Wathesalonike wa pili sura ya 2 inasema ya kwamba Papa wa Rumi
that the Pope of Rome sits in the temple of God,
anaketi katika hekalu la Mungu akijionyesha yeye ya kwamba yeye ni Mungu.
showing himself that he is God. Pridefulness is the downfall of many,
Ni kiburi, ndiyo anguko la wengi,
just like it was the downfall of Absalom here.
kama ambavyo ilikuwa anguko la Absalomu hapa.
Let me read for you what Spirit of Prophecy says here.
Hebu nisome kwako kile roho ya unabii inatuambia hapa.
The praise of Absalom
Sifa za Abraham, za Absalom
was on the lips of all.
ilikuwa katika midomo ya watu wengi wote.
In other words, Absalom wanted to become famous.
Ina maana Absalom alikuwa anataka kuwa mtu maarufu.
He wanted everybody to know about the good work he was doing.
Alitaka kila mtu ajue juu ya matendo mema aliyoyafanya.
But listen to this.
Lakini sikiliza kuhusiana na hili.
He was generally regarded as heir to the kingdom.
Alikuwa akitambuliwa na wengi kama fahari ya ufalme.
The people looked upon him with pride
Watu walimtazama juu yake kwa kujivunia
as worthy of this high station.
kama mtu anayestahili zaidi katika majukwaa yale.
And a desire was kindled
Na tamanio liliwashiwa moto
that he might occupy the throne.
ya kwamba achukue kiti cha enzi cha Daudi.
So Absalom stole the hearts of the men of Israel,
Kwa hiyo Absalom aliamsha mioyo ya watu wa Israeli.
the minds of the people being prepared for what was to follow.
Akili za watu ziliandaliwa juu ya kile ambacho kingefuata.
Absalom secretly sent picked men throughout the tribes
Absalom alituma watu kwa siri katika makabila yote
to concert measures for a revolt.
ili kuandaa watu na namna ya kuja kumtia mafuta.
Notice how Absalom deceived the people
Hebu angalia jinsi Absalom aliwashawishi watu na akamdanganya baba yake.
and deceived his father there. You see, many today, even within the Seventh Adventist Church,
Kwa hiyo wengi leo hata miongoni mwa kanisa la Wasabato wanafanya kitu kile kile.
are doing the same thing. Let me share a story with you.
Ngoja nikupatie kisa kimoja.
In 2017,
Katika mwaka 2017
I was having a camp meeting,
nilikuwa na makambi.
and I published it, of course, and many, many people registered.
Nilikuwa nimetangaza mitandaoni
They wanted to come to the camp meeting.
na watu wengi walijiandikisha kwamba watakuja kwenye makambi yale.
There was a brother
Kulikuwa na kaka mmoja
who had just started a ministry on YouTube.
na alikuwa tu ameanzilisha huduma kwenye YouTube
Because everybody was doing it, so he jumped into the bandwagon.
kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya hivyo, kwa hiyo na yeye alirukia kwenye huo mchezo.
And he wanted me to allow him to come and to speak.
Na alinitaka nimwalike, nimruhusu aongee pale.
Long story short, since he was doing a lot of messages on health reform,
Kwa hiyo ili kufupisha story, kwa kuwa alikuwa anafanya mambo mengi ya katika, alikuwa na present vitu vingi vya afya,
and I had several guest speakers at the time,
na mimi nilikuwa na wazungumzaji wageni wengi kipindi kile, ikiwemo mimi mwenyewe.
including myself. So I had each person covering a different subject.
Kwa hiyo kila mmoja nilimpangia achukue somo fulani.
They had to stick to it and not try to cover what the other person was covering.
Walitakiwa kujikita katika somo lile ili kila mmoja aweze kujikita katika sehemu yake.
So for example, I was covering Bible prophecy as I've been doing here.
Kwa mfano mimi nilikuwa nimejipangia kufundisha unabii.
Somebody else was doing the daily devotional in the morning.
Mtu mwingine alipangiwa kufanya kesha la asubuhi kila asubuhi.
I had another brother teaching people how to recognize edible plants in nature.
Na nilikuwa na kaka mwingine nilimpangia kuelezea mimea ambayo inaweza kuwasaidia tiba katika asili.
And I had somebody else doing some cooking classes.
Na nilikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaendesha darasa la mapishi.
I needed somebody to cover the health message.
Nilihitaji mtu fulani ambaye akifundisha masomo ya afya.
I can do it, but I didn't want to do everything by myself.
Ni kwamba naweza kuyafanya lakini sikutaka kufanya kila kitu mwenyewe.
So that's where that brother came in.
Ndiyo maana yule kaka nilimkaribisha.
So we specifically talked to him.
Kwa hiyo nilimwambia binafsi yeye
We need somebody to cover the health message. Can you do it?
ya kwamba tunahitaji mtu ambaye atashika nafasi ya masomo ya afya, unaweza?
He agreed to cover that.
Alikubali ya kwamba anaweza.
And I put him on the schedule to speak about 4 or 5 times.
Na nilimweka katika ratiba ya kuzungumza mara tatu mara nne kadhaa.
So the first day that it was time for him to speak,
Kwa hiyo katika siku ya kwanza ambayo nilimpangia aanze kusema,
Instead of sticking to the health message,
Badala ya kujikita katika ujumbe wa afya,
he tried to talk about Bible prophecy as I was doing.
alianza kuongelea unabii kama nilivyokuwa nikifanya.
I was shaking my head like this.
Mimi nilitikisa kichwa kama hivi,
And then after that, I had to give him the rebuke message.
na baada ya hapo ilibidi nimkemee.
And you would think even after the rebuke message,
Na huwezi kuamini hata baada ya kumkemea
he will stick to what he agreed to do.
bado badala hakuweza kujikita katika kile tumekubaliana.
Then the second time he went up there to speak,
Na mara ya pili alipopanda pale kwenda kusema,
he said a few things about the health message,
alisema mambo machache kuhusiana na ujumbe wa afya,
and then he quickly switched it to prophecy.
na tena kwa ghafla alirudi kwenye unabii.
And then he was going around trying to promote himself,
Na kisha alikuwa anaenda kuzunguka zunguka, akaanza kutoa business card kujitangaza, akiwapatia kila watu namba za simu, akiwapa jina la YouTube channel yake.
getting phone numbers of everybody, sharing his YouTube channel with everybody. You could tell that this man was not called.
Unaweza ukasema kwamba huyo mtu alikuwa hajaitwa.
That's how you can identify someone who was not called.
Hivyo ndivyo unaweza ukamtambua mtu yule ambaye hajaitwa.
Whenever you see somebody doing that, especially when you invite them,
Unapomwona mtu fulani akifanya hivyo, hasa pale unapowakaribisha,
they're supposed to be humble.
wanatakiwa kuwa watu wanyenyekevu.
But instead of that, they have an attitude.
Badala ya hivyo walikuwa na mtazamo, waliamua kufanya vitu vyao wenyewe.
And they want to do their own thing. When you see somebody like that, you know God did not call them for ministry.
Unapoona mtu kama huyo, unajua ya kwamba Mungu hakumuita kwa ajili ya huduma.
They are in ministry for their pockets.
Wako katika huduma kwa ajili ya mifuko yao.
This was the same sin of Lucifer.
Hiyo ndio ilikuwa dhambi ile ya Lucifer, na ilikuwa ile dhambi ile ile ya Absalom, na hii ilikuwa ni dhambi ile ya Nebukadneza.
This was the same sin of Absalom. This was the same sin of Nebuchadnezzar. And God is still trying to reach them.
Na Mungu bado alijaribu kuwafikia.
You don't want to have to meet the same fate as Absalom.
Kwa hiyo haitakiwi tukutane na tabia zile zile kama za Absalom.
Notice what the last sentence says.
Hebu angalia sentensi ya mwisho ambayo alikumbana nayo.
Based on what I just told you here,
Sio yani kama kile ambacho nimekwambia.
did you know that Absalom used ministry to deceive the people?
Unajua kwamba Absalom alitumia huduma aliyopewa ili kuwalaghai watu.
Notice what it says in the last sentence.
Angalia inachosema katika sentensi ya mwisho hapo.
It says, and now the cloak of religious devotion was assumed to conceal his treacherous designs.
Katika ilipofika saa ya kesha la asubuhi au tafakari ya neno ya asubuhi, alitumia hiyo ili kuweka ulaghai wake.
So Absalom says,
Ina maana Absalom alikuwa anasema
the best way to deceive the people
njia nzuri ya kuwadanganya watu ni kuwa katika huduma,
is to be in ministry, is to pretend that I'm religious.
ni kujifanya kama ni mtu wa dini.
Notice what it goes on to say.
Hebu angalia kile ambacho naendelea kusema.
The praise of Absalom.
Sifa za au kiburi cha Absalom.
Let me go back here.
Hebu nirudi kidogo hapo.
Absalom said to the king,
Absalom alisema kwa mfalme, ninakuomba niruhusu niende na what?
I pray thee, let me go and pay my vow, and pay my vow,
Nikalipe alikuwa ameweka we call
because he had made a vow to God. It was a lie. He was just telling a lie.
no, nadhili, yes, nadhili.
Yeah, not really.
Yeah. Alikuwa ameweka nadhili, kwa hiyo alimuomba baba yake akalipe nadhili hekaluni.
Let me translate it for you.
Yeah, nataka nitafsirie. Okay.
Which I have vowed unto the Lord
Ambazo nimeziweka kwa Bwana katika Hebron,
in Hebron. For thy servant vowed a vow while I abode at Geshur in Syria,
kwa sababu niliweka nadhiri nilipokuwa kule Syria, Ashuru,
saying, if the Lord shall bring me again indeed to Jerusalem,
nikisema kama Mungu atanirejesha tena Yerusalemu,
then I will serve the Lord.
kisha nitamtumikia Bwana.
The fond father, which was David,
Na huyu baba yake ambaye alikuwa ni Daudi,
comforted with this evidence of piety in his son Solomon, or Absalom,
akiwa ameridhishwa au kufarijiwa na maneno hayo ya mtoto wake,
dismissed him with his blessing.
alimruhusu kwa baraka zote.
But it says, the conspiracy was now fully matured.
Lakini nasema udanganyifu ulikuwa umeiva kikamili kamili.
Absalom's crowning act of hypocrisy was designed not only to blind the king which was King David,
Tendo la mwisho la kujivika taji kwa Absalom lilikuwa limefika hata kwa kumdanganya baba yake.
but to establish the confidence of the people,
Alikuwa anataka aimarishe ujasiri wa watu kumwamini
and thus to lead them unto rebellion against the king whom God had chosen.
na kisha awaongoze katika uasi dhidi ya baba yake mfalme ambaye alikuwa amemweka.
Now, brothers and sisters, this is happening in Adventism right now.
Kaka zangu na dada zangu, hivi inafanyika katika Uadventista leo.
Just like Solomon pretended he was now religious. Oh, Absalom, I said Solomon, Absalom.
Kama vile Absalom alipojiigiza kuwa ni mtu wa dini. Sasa
The same thing is happening among us today.
vitu vingi hivi vinatokea miongoni mwetu leo,
Among some Adventist YouTubers.
miongoni mwa wana YouTube wa Kiadventista wa Sabato.
They jump into the bandwagon of YouTube ministry,
Wanaingia katika huduma ya kimtandao, lakini katika uhalisia
when in reality, it was to serve self.
ni kwa ajili ya kujitumikia nafsi zao.
Now, brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
you see, Absalom
Absalom
coveted David's throne.
alikitamani kiti cha enzi cha Daudi.
In other words, he coveted the position,
Kwa maana nyingine alitamani yule wazifa ambaye wengi wanafanya leo,
which many are doing today. And he wanted to lay hands on the king.
na alitaka aweke mikono juu ya mfalme.
It reminds me of what the psalmist says in Psalm 105, verse 15.
Inanikumbusha kile ambacho inasema katika Zaburi 105 fungu la 15.
Touch not my anointed, touch not my anointed,
Usimguse mti wa mafuta wangu
and do my servant no harm.
na usimzuru mtumishi wangu.
Now, as I was studying this,
Kadri nilivyokuwa nasoma hili
and I try
na nilijaribu
to make like a, to apply this currently,
na nikajaribu kulitumia katika wakati huu, nilikuwa na staajabu
I was wondering, as the Bible describes, the fall of Lucifer was because of his beauty,
kama Biblia inavyoonyesha kwamba anguko la Lucifer lilikuwa ni kwa sababu ya uzuri wake,
and the fall of Absalom was because of his beauty.
na anguko la Absalom ilikuwa ni kwa sababu ya uzuri wake,
Just like we just read a moment ago from Ezekiel chapter 28.
kama ambavyo tumesoma pia katika Ezekiel 28.
And the illustration that I used was,
Na ufafanuzi wangu ambao nilikuwa nautumia ulikuwa ni
after we read that the Bible says, you ruin yourself because of thy beauty.
na kama ambavyo Biblia imesema kwamba tunajaribu wenyewe kwa sababu ya uzuri wetu.
Now let me ask you something.
Na niweze kuwauliza kitu kimoja.
Is there something nowadays
Kipo kitu katika siku zetu
that people are using a lot
ambao watu wengi wanakitumia sana
to show self-exaltation?
kuonyesha kujiinua kwao nafsi.
Can you guess?
Unaweza kubahatisha?
Well, since it's kind of late, you've been here for a long time, I'm not going to let you guess too long.
Unaweza kubahatisha kwa kuwa sitaki niwapotezee muda mwingi leo hapa. Sitaki kuwaruhusu mbahatishe sana.
Do you see it on the screen?
Mnaangalia, angalieni hapo kwenye screen hapo.
Right here. Look at it.
Yes. Mnakiona hicho?
Selfies.
Ni picha za selfie.
Let's repeat the word again.
Hebu turudie maneno.
Selfies.
Selfie.
Wait, say it again. Selfies.
Hebu tamka tena selfie.
What word is in there?
Ndani ya selfie kuna maneno gani?
Self.
Self, nafsi.
Self.
Self.
Look at the pictures again.
Angalieni tena katika picha hiyo.
Pride.
Majivuno na kiburi.
We have preachers.
Tuna wahubiri.
Every now and then, click, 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 click.
Kidogo kidogo kidogo.
Look what I'm doing. Click, click.
Hebu angalia kile anachokifanya.
And they quickly post those things on social media,
Na kisha wanavirusha vitu hivyo kwenye mitandao
so people could see this is what I'm doing.
ili kwamba watu waone hiki ndicho ninachokifanya.
You are not working for God.
Haumtumikii Mungu.
You're working for self.
Unafanya kazi kwa ajili ya nafsi.
You are full of pride.
Umejaa kiburi.
Oh, brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
you will experience the same fate as Babylon.
mtapitia kitu kile kile kama Babeli sasa.
Because Babylon is going to fall because of its pride.
Kwa sababu Babeli inaanguka kwa sababu ya majivuno yake.
Let me show you the next slide here on the screen.
Hebu nikuonyeshe katika slide nyingine hapo.
Look at this one.
Hebu angalia katika hiyo picha.
This says, no, pay attention now. This says, scientists have announced a new unit to accurately measure narcissism.
Hii inasema wanasayansi wamegundua kipimo kipya cha kutambua narcissism au what is that, Silas? What is narcissism?
Akumbuke narcissism ni nini?
It's pride. It's dealing with pride.
Ni narcissism ni tabia za kiburi au majivuno.
They act one way, but they are another way.
Ya inaonekana kana kwamba ni kama majivuno, lakini iko katika upande mwingine.
All right, let me reread it again in its context.
Naomba niisome tena katika muktadha huu.
Scientists have announced a new unit to acutely measure narcissism, and the answer is the selfie per hour.
Owe. Anasema wanasayansi wamegundua kipimo kipya cha ugonjwa au tabia ya kujivuna ambayo wamegundua ni kipimo hicho ni kuchukua picha ya selfie kila saa.
Now, notice the picture on top left of your screen.
Angalia picha katika upande wa juu wa kulia kwa skrini yako.
Do you see the picture of the gentleman?
Unaona picha ya mwanaume,
Do you see a box in front of him?
unaona box ameshikilia
And the box, it has the word donation.
na box limeandikwa neno donation, mchango.
Now, but what is he doing first?
Cha kwanza anafanya nini?
He's showing that, hey, look, I'm donating something.
Anaonyesha kwamba anachangisha kuhusiana na kitu fulani.
What does the Bible say about this?
Biblia inasemaje kuhusiana na hili?
What does the Bible say about this?
Biblia inasemaje kuhusiana na hili?
So I want to show the world what I'm doing.
Kiburi, pride.
Look, I'm donating to the needy.
Anataka aonyeshe mfano wa kwamba nachangisha kwa ajili ya kuwapa maskini.
I'm doing this work over here. Look, I'm helping the sick over here. And then we publicize it all over social media.
Nafanya hiki kwa ajili ya maskini, kwa hiyo natuma kwenye mitandao yote.
Notice what the Word of God says about this.
Hebu angalia kila ambacho maandiko ya Mungu yanatuambia sote.
This is in Matthew chapter 6, verses 1 through 4.
Iko kwenye Mathayo 6 fungu la 4 na 5. Matthew chapter 6.
Matthew chapter 6, verses 1 through 4.
Ni Mathayo sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 4.
Take heed that ye do not your alms before men.
Okay, mmeshaipata pale? Are you there?
Matthew 6, 1 through 4.
Mathayo 6 fungu la kwanza mpaka la 4 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu,
To be seen of them.
kusudi mtazamwe na wao.
Otherwise, ye have no reward with your Father which is in heaven.
Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
So you may preach the gospel all you want.
Kwa hiyo unaweza ukaihubiri injili kadri unavyoweza.
You may be a very good preacher, a very good missionary.
Unaweza kuwa mhubiri mzuri sana, missionari mzuri sana,
But if you're doing it for self,
lakini kama unafanya kwa ajili ya ubinafsi, Biblia inasema
the Bible says you will not meet your heavenly Father in heaven.
hautaweza kukutana na baba yako wa mbinguni.
It will be another father that you will meet.
Utakutana na baba mwingine ambaye utakutana naye, naye ni baba wa majivuno, ni baba wa madanganyo, na huyo ni Shetani.
And it is the father of pride. It is the father of lies. And that is Satan. Let's continue.
Tuendelee kusoma.
Therefore, when thou doest thy alms,
Kwa hiyo basi wewe utoapo sadaka yako,
do not sound a trumpet before thee,
usipige panda mbele yako
as the hypocrites do in the synagogues
kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
and in the streets. For what reason do they do this?
Kwa nini wanafanya hivyo?
That they may have glory of men.
Ili watukuzwe na watu.
They brag about themselves.
Kwa hiyo wanajidanganya juu ya wenyewe.
Look the good works I'm doing.
Wanasema kama angalieni matendo mema ninafanya.
Because they want men to see them as a good worker, a good person.
Kwa sababu wanataka wanadamu waone kwamba ni watenda mema.
They talk and talk and talk and talk.
Wanaongea, wanaongea, wanaongea sana, lakini ni watu wale wale.
And the same people, once you start getting to know them,
Unapotaka tu kuwajua na kuja karibu yao,
you will see that they don't have the Spirit of God in them.
utagundua ya kwamba hawana roho wa Mungu ndani yao.
Yet they go on social media, they go on YouTube, they preach powerful messages.
Ndio wako katika mitandao, wako YouTube, wanasubiri ujumbe wenye nguvu sana, lakini ukianza kuwa nao pamoja, ukajiuliza roho wa Mungu yuko wapi ndani ya mtu huyu?
But once you start spending time with them, you ask yourself, where is the Spirit of God in this man? It is because it has been about self.
Ni kwa sababu imekuwa kwa ajili ya ubinafsi.
And unfortunately, if they don't repent,
Na kama hawataweza kutubu,
they will experience the same fate that Absalom experienced.
watajipatia mapigo yale yale ambayo aliyavuna Absalom.
Satan and the Pope of Rome are about to experience.
Shetani pamoja na Papa wa Roma wanakaribia kukumbana nacho.
Notice it goes on to say,
Zingatia kile ambacho inaendelea kusema.
as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, that they may have glory of men.
Kama vile wanafiki wanavyofanya katika masinagogi ili watukuzwe na wanadamu.
Verily I say unto you, they have their reward.
Naam, nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao.
But when thou doest alms,
Bali wewe utoapo sadaka,
let not thy left hand know what thy right hand doeth,
hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo,
that thy alms may be in secret,
ili kwamba mkono wako wa kuume uwe kwa siri,
and thy Father which seeth in secret himself shall reward thee openly.
na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
So in other words, what is God telling us here?
Hivyo kwa maneno mengine, Mungu anatuambia sisi, anatuambia maneno gani sisi?
It's not about yourself.
Haimaanishi ni kuhusiana na nafsi yako,
It's not about your might, your power.
sio kwa nguvu zako na uweza wako,
It's not about the talent that you think you have.
sio kwa karama zozote ambazo uko nazo,
It's not about the head knowledge that you have.
sio kwa ajili ya maarifa ambayo unaweza kuwa nayo,
Because when you exalt yourself that way,
kwa sababu utakapojiinua nafsi yako kwa namna hiyo, Mungu apokee utukufu.
God is not receiving the glory. It's all about yourself.
Ni kwa hiyo ni kwa ajili ya nafsi yako.
And as we quoted a moment ago,
Na kama ambavyo tumenukua hapo nyuma, huyo mtu
that person, God has not called them to preach the third angel's message.
Mungu hajamuita kuhubiri ujumbe wa malaika watatu.
The same way God did not call Absalom to become king,
Hivyo hivyo na Mungu hakumuita Absalom kuwa mfalme,
even though he was heir to the kingdom.
hata kama alikuwa ni fahari kwa ufalme.
Notice what Spirit of Prophecy wanted to tell us here.
Angalia kile roho ya unabii inatuambia sisi hapa.
How needful for all who are workers in the cause of God to ponder these things,
Inahitajika kiasi gani wote wanaomtumikia Mungu kuwa yatafakari mambo haya,
that they may guard against self-sufficiency.
ya kwamba wajirinde na kujitumainia nafsi.
If men are self-sufficiency,
Kama watu ni wenye kujitumainia nafsi,
the Lord leaves them to their own human wisdom.
watu Mungu anawaacha katika hekima yao ya kibinadamu.
We are not to trust in self
Sisi hatutakiwi kujitumainia nafsi au kuifanya nafsi kwa Mungu wetu.
or make self our God. Pride, selfishness, and all desire for self-exaltation
Majivuno na ubinafsi na matamanio yote kwa ajili ya kujiinua nafsi.
place human agents in a position where the Holy Spirit cannot work with them.
Sifa humpelekea mtu katika mahali ambapo Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi naye.
In no case can the Holy Spirit cooperate with the methods
Yaani katika namna yote Roho wa Mungu hawezi kushughulika au kutenda kazi na ujumbe
and plans of self-sufficiency men.
na mipango ya watu ambao wanajitumainia nafsi.
It is not for anyone to seek to be a great preacher
Haiko katika mpango wa Mungu kila mtu kutafuta kuwa mhubiri mkuu
or a wonderful evangelist.
au mwinjilisti wa ajabu.
All who realize the dignity
Wote wanaotambua uwito
and an elevated character of the message they bear will hide in Christ,
au jinsi ujumbe ule ulivyo wa aina ya juu, lazima wajinyenyekeze katika Kristo,
realizing that their security and efficiency come from God.
wakitambua ya kwamba ulinzi na usalama wao unatoka katika Mungu.
Let's go to the book of
Ufanisi wao pamoja na ufanisi wao unatoka kwa Mungu.
2 Corinthians chapter 10, and we close here.
Hebu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tunapoenda kufunga.
2 Corinthians chapter 10.
Wakorintho wa pili sura ya 10.
Listen to what the Apostle Paul says.
Sikia ambacho Mtume Paulo anasema hapa.
Let's begin in verse 1.
Tuanze katika fungu la kwanza.
Now I beseech you by the meekness and gentleness of Christ.
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo.
That means by the humility of Jesus Christ,
Hii inamaanisha kwamba kwa unyenyekevu wa Yesu Kristo,
who in presence am base among you,
mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi,
but being absent am bold toward you.
bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu.
But I beseech you that I may not be bold when I am present with that confidence
Basi naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa udhabiti ambao
wherewith I think to be bold against some,
nahesabu kuwa nao juu ya wale
which think You finish?
Continue.
Which think of us as if we walk according to the flesh.
Wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili.
Now pay attention here.
Hebu rudi usikie hapa.
For though we walk in the flesh,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
we do not war after the flesh.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Now verse 4 is one of my favorite scriptures.
Fungu la 4 ni moja ya fungu langu pendwa.
For the weapons of our warfare are not carnal.
Maana silaha za vita vyetu si vya mwili.
But notice the beauty there.
Zingatia uzuri wake hapo.
But mighty through God to the pulling down of strongholds.
Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
And then he goes on to say, casting down imaginations.
Kisha anaendelea kusema, tukiangusha mawazo.
Now the word imaginations means pridefulness.
Neno mawazo inamaanisha majivuno.
Anything that would cause you to stumble.
Chochote kitakachokufanya wewe uanguke ujikwae,
And every high thing that exalteth itself against the knowledge of God.
na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
And bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
What did the Bible say?
Biblia inasemaje?
Bring every thought.
Ya kwamba tusalimishe kila wazo.
Don't entertain it.
Usiweze kuyakubalia mawazo,
Bring it to God.
yasalimishe kwa Mungu,
Because Satan wants to occupy your mind.
kwa sababu shetani anataka kukalia akili yako.
Satan will even deceive you by causing you to believe you are working for God.
Shetani anaweza kukulaghai na kukuonyesha kana kwamba unamtumikia Mungu,
You are doing exactly what God wanted you to do.
unatenda kazi kila ambacho Mungu ametaka kukifanya.
You see, one of the greatest blindness that humankind have ever experienced
Lakini moja ya vitu ambavyo vinapofusha ambavyo hatujawahi kuvipitia kamwe
is while they are doing evil,
ni pale ambapo wakati tunatenda maovu tunakuwa tunajifikiri tunafanya vyema kwa sababu ya majivuno.
they think that they are doing good because of pride. Even if someone were to try to correct them,
Hata kama mtu angejaribu kuwasahihisha
they would not listen.
wasingesikiliza.
And that's exactly what we just read about King Nebuchadnezzar.
Na kile ambacho ndicho tumekisoma kuhusiana na Nebukadneza,
He was doing evil after evil.
alikuwa akitenda mabaya baada ya mabaya,
And it was because of his pride.
lakini ilikuwa kwa sababu ya majivuno yake,
But he thought that there was nothing wrong with it.
lakini alidai hakuna kitu kilichokuwa kimeharibika.
So brothers and sisters, God wants his people at such a time as this
Kaka zangu, dada zangu, Mungu anawataka watu wake katika wakati kama huu kukumbuka kama tulivyosoma hapo mwanzo.
to remember, as we've read before, God is seeking for
Mungu anatafuta watu
some humble fishermen again.
wavuvi wanyenyekevu wa watu.
Some humble Mary Magdalene.
Anataka akina Mary Magdalena wanyenyekevu.
Some humble individuals
Anataka watu fulani wanyenyekevu ambao wanatambua na kuelewa.
who realize and understand, oh wretched man that I am,
Oh, maskini mimi niliye maskini, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
who shall deliver me from this body of death? He's seeking for men and women today
Mungu anatafuta wanaume na wanawake leo na vijana,
and young people, regardless of your education.
haijalishi pamoja na elimu yako,
If you would only humble yourself before God,
kama tu utajinyenyekeza mbele za Mungu,
and He shall lift you up.
Mungu atakuinua juu,
He will give you all the wisdom
atakupa maarifa yote
that, as He says in His word,
ambapo amesema kwa maneno haya,
that your adversary
yani adui yenu, mstaki wenu hataweza kuwashusha,
will not be able to gainsay. They will not be able to endure it.
hataweza kustahimili.
Brothers and sisters, these are the last days.
Kaka zangu, dada zangu, hizi ni siku za mwisho.
As our meetings here are coming to a close,
Kama mkutano wetu unapofika mwisho,
I am inviting you at such a time as this
ninawaalika katika wakati kama huu,
to, as we covered before,
kama ambavyo tumejifunza hapo mwanzo,
weep before the altar of God.
lieni katika madhabahu ya Mungu.
Surrender all to Jesus Christ unreservedly.
Salimisha mambo yote kwa Yesu, usibakize.
You may not know where your next meal is going to come from.
Unaweza usijue ya kwamba mlo wako wa mwisho utatokea wapi.
Stay on your knees.
Kaa, baki magotini mwako.
Before you get off your knees,
Kabla hujainuka magotini pako,
you will hear a knock on the door.
utasikia mlango unabishwa.
And all of a sudden, your neighbor felt the urge to bring you food.
Ni muda huo huo ambapo jirani yako anapohisi kukuletea chakula.
Now, what I just told you, this is an actual story that happened.
Kila ambacho nawaambia ni kisa halisi ambacho kimetokea.
Those are the kind of people that God is seeking for today.
Hiyo ni aina ya watu ambao wanawatafuta leo hapa,
And he will use them in ministry in a very powerful way.
na atawatumia yeye Mungu katika huduma zao katika namna yenye nguvu, kama ambavyo Mtume Yakobo anasema,
So as the Apostle James says, humble thyself before the shadow of the Almighty,
jinyenyekezeni nafsi zenu katika uvuli wa Mungu mwenye uwezo,
and he shall lift thee up.
naye atawainua juu.
Let's have a word of prayer.
Tupate kuomba.
Gracious Heavenly Father,
Baba yetu mwenye neema,
you have made it possible for us to have these meetings here for the past week.
umefanya iwezekane kufanya mkutano hii kwa wiki nzima.
You have made it possible for many that are here, especially those who travel from long distances,
Umefanya iwezekane kwa wengi waliosafiri tokea umbali mrefu
to be here at such a time as this,
kuwa hapa katika wakati kama huu,
because you had messages for us.
kwa sababu ulikuwa na ujumbe kwa ajili yetu,
And I believe you have been speaking to us,
na naamini umekuwa ukizungumza nasi,
not through a perfect man,
sio kutoka kwa mtu mkamilifu,
but through a man just like everybody else who is in need of a personal relationship with Jesus Christ.
lakini ni kutoka kwa watu ambao kama vile tuliopo hapa, ni mtu ambaye anahitaji msaada wa Yesu.
If you could use me, Lord,
Kama umeweza kunitumia mimi,
you can use anyone here.
hivyo unaweza kumtumia yeyote hapa.
We don't need to have a PhD degree.
Hatuhitaji kuwa na degree ya PhD.
We don't need to have a Master of Divinity.
Hatuhitaji kuwa na master ya divinity.
The disciples did not have any of that.
Wanafunzi wa Yesu hawakuwa na hicho kitu.
As a matter of fact, the one who was well educated among them
Na hata hivyo, aliyekuwa na elimu zaidi juu kati yao alikuwa ni Yuda Iskarioti,
was Judas Iscariot. And he was the one full of pride and betrayed his master.
na alikuwa mmoja wao aliyekuwa na kiburi na aliyemsaliti mwalimu wao.
The same way during the first advent of Christ,
Na hivyo hivyo katika ujio wa kwanza wa Yesu,
you call upon humble men and women
hata katika ujio wa pili unahitaji watu wanyenyekevu, wanaume na wanawake,
to begin this movement which is called Christianity,
ili kuendeleza harakati hizi ambazo zinaitwa Ukristo,
which ever since then has been shaking the world.
ambayo daima umekuwa ukitikisa ulimwengu.
Likewise, you are seeking for humble men and women in these last days
Vivyo hivyo unatafuta wanaume na wanawake wanyenyekevu katika siku hizi za mwisho,
to shake the world one more time and for the final time
ili kuutetemesha ulimwengu kwa mara ya mwisho na mara ya mwisho,
before the appearing of our Lord and Savior Jesus Christ.
kabla ya kuonekana kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Lord, forgive your people of their sins.
Baba yetu, wasamee watu wako juu ya dhambi zao, kadri tunavyojiandaa kuondoka hapa.
As we're getting ready to leave here, those who have a long trip to go,
Wale ambao wana safari ndefu ya kutembea, na kila mtu hapa,
and everybody else here, give us all traveling mercies, we pray.
tupatie rehema za kusafiri, tunaomba.
And make it possible, according to your perfect will, for us again
Ifanye tena iwezekane kutokana na mapenzi yako kamilifu,
to come back here and to meet here again in Tanzania.
tena kuja kukutana mara nyingine hapa Tanzania.
We believe all things are possible with thee.
Tunaamini mambo yote yanawezekana kwako wewe.
In Jesus' precious name I pray.
Katika jina la thamani la Yesu tunaomba, amina.
Amen.